Kwa majina ni Isa Muriithi Andrew, mjumbe wa Mungu. Leo nashukuru Mungu na nataka kutoa unabii ambao unabii Mungu ambaye anataka Wakenya wafanye na ndio waweze kuwatoa kwa shida zile wako. Na hii unabii niseme wengi watashangaa na wengi watasikia vibaya, lakini mambo ya Mungu huwezi kataana nayo, sababu mambo ya Mungu huwa ndiye aliumba na ndio mwenye kila kitu. Kwa hii unabii ningetaka inahusu katika kitabu ya Amos na kitabu ya Isaia na kitabu ya Malaki. Kitabu ya Isaia utasoma 42 2, 42 2, na kitabu ya Psalms pia, kitabu ya Psalms utasoma 132 132 22 kuendelea huko mbele, inaongea kuhusu utawala ule ungekuja after the fourth president. Kumbuka nikiongea kwa hizo vitabu nimesema hapo, nimetaja hapo, hizo vitabu zinaongea kuhusu ufalme wa Mungu ambao Mungu alitutayarishia katika duniani. Ni kwa Kiswahili ni ufalme wa amani. Kwa Kikuyu ni uthamaki wa thayu. Kwa Kisungu ni Kingdom of Peace. Hizo huo ufalme ambao tunatarajia saa hii ndio unasababisha Kenya kuwa vile ilivyo saa hii. Na kuna mfalme ambaye anafaa kutokea katika nchi ya Kenya. Huyu mfalme ni lazima akuwe na characters kwa zile vitabu nimetaja hapo. Anakuja, lakini akija hakuna mtu atamleta ama atamwamwagia mafuta. Huyu mfalme ni Mungu mwenyewe atasababisha. Kwa hivyo wakati unaona Ruto anashindwa kufanya kazi, anashindwa kufanya kazi, hata msimlaumu sana, msilaumu akina Uhuru sana, msilaumu akina Raila sana. Hao watu wanatumika katika prophecy ya Mungu ambayo ni prophecy Mungu anataka jambo lifanyike Kenya. Tangu lini niwaulize? Tangu lini mambo ikakuwa vile ilivyo? Chakula iko lakini hakuna pesa na hamuna matumaini ya nchi. Mnaona nchi ni kama imeisha, mnaona ni kama hakuna nchi kabisa mahali, lakini mambo inaendelea. Kumaanisha Mungu anacheza kiyeye, anafanya mambo yake, anafanya mambo yake vile inafaa. Kwa hivyo msitarajie ati siku moja muamuke muone serikali ya Ruto imeamuka imefanya kazi. Haitafanya. Na hiyo niliwaambia kutoka 2022 haitafanya kazi. Na ninawaambia hivyo na wahakikishia. Huyu Ruto mnaona hakuna mtu atamtoa kwa kiti. Hakuna. Na mkiniuliza nitawaambia kwa nini na kwa sababu gani. Mungu mwenyewe ndiye anakuja kumtoa. Hiyo nilisema 2 years, 1 years ago. Nikasema Ruto atatolewa kiti na Mungu. Kwa kiti na Mungu. Na kutoka kwake hata itafika mahali atakuwa arrogant kwa watu wa Kenya, sababu mnamsumbua. Hapo sasa nayo inasidi inamfanya akasirike na nyinyi mkasirike zaidi, mambo inakuwa magumu. Kwa hivyo mambo ikiwa magumu vile iko, Wakenya msione ati ni kama ati sasa ni hell imetokea hapa. Hapana, lazima mfalme atayarishwe na Mungu mahali huko afikiane kiwango. Sorry.
afike kiwango ambacho kinafaa ama anafaa kuwa kiongozi wa nchi. Kumbuka hata Moses, sababu huyu anakuja character zake ni kama za Moses, ni kama za Jacob, ni kama za Mesaya na ni kama za huyu anaitwa kuna David. Sababu hao watu wote nimetaja lazima akuwe na character zao. Kwa hivyo hata akija kuna mambo itafanyika. Haya mambo yatafanyika kusudi Wakenya warudie Mungu, na ile revival mnaambiangwa kwa makanisa revival iweze kutimia. Huyu ndiye atasababisha makanisa ingine ifungwe, sababu ingine haina maadili. Makanisa ingine itafungwa, na itafungwa kwa sababu ingine ni utapeli iko katika makanisa. Hizi ma ministries zingine hizi za serikali zingine zitafungwa, hazina kazi. Na kuna Kenya ndio iweze kukua. Kuna nchi ambayo Mungu ametenga ambayo itasaidia nchi ya Kenya kukua. Hiyo naijua, lakini siwezi itaja hapa, itatumiwa vibaya na ile serikali iko. Hawa watoto mnaona wataingia kazi wote, hakuna mtoto atakuwa atabaki nje, kwa sababu hii ni mpango wa Mungu. Kenya ndio itakuwa the springboard ya revival, na dunia mzima wanangoja Kenya. Ndio unaona saa hii Mungu anasababisha Gen Z wakuwe awakened, waamuke. Wamekuwa awakened from even kushinda hata nchi zile zimeendelea. Saa hii kila mtu duniani anataka kuitanishwa na Wakenya ma Gen Z, sababu hawa watu Mungu amewaamusha. Spiritual awakening ni jambo ambalo linahitaji kuvumilia na kungoja. So Wakenya mungoje, mvumilie. Awakening hii inakuja, iko ni ya kila mtu kujua na kufahamu mambo tofauti na vile alikuwa anajua. Ujue Mungu tofauti na vile ulikuwa unamjua. Ujue rafiki yako, ukuwe na ile utu, mkuwe na utu. Saa hii wa Kenya mambo yale yalikuwa yanafanyika, hamkuwa na utu. Saa hii kwa nini tunaona Gen Z ukija kushikwa unapiganiwa na watu wote, hata hawataki kujua ama umeiba ama umefanya nini. Kama ni askari anafukuzwa. Kwa nini? Mungu anataka kuamsha mkuwe kitu moja, mkuwe mnashirikiana kwa jambo lote, na upende jirani yako na upende mwenzako. Sio kukaa hivyo de ati unangoja mpaka adui yako, rafiki yako anapigwa hapo mnamuona. Lazima mkuwe kitu moja. Jambo lingine ni lazima Wakenya muombe Mungu sana. Muombe Mungu sana sababu msipoomba Mungu upande wa giza hao ndio wanafahamu mambo zaidi kuwa shida. Wataenda wa hijack hii revival. So kanisa mko na kazi. Yule mtu anaelewa Mungu, mko na kazi kubwa sana. Hii revival inaweza ahirishwa na mnaweza delayishwa. Wakenya hawa upande wa giza, ukianzia huko Amerika na uende kule Switzerland, wanajua mbinu zote za kujaribu kuharibu mambo ya Mungu. Mumeona hata Pope alikuwa anafungua poto, amefungua poto mbili kwa mwezi moja. Zile poto za mjui ni nini? In spiritual realm, hizo vitu zilikuwa zifunguliwe katika siku nyakati za mwisho, zinafunguliwa zikuje maroho ma spirit mbaya zikuje zisababishe maovu katika dunia. Mumeona mioto ya huko Los Angeles America imekuwa hizo mioto si kawaida. Mambo ingine lazima muombee sana, sababu nchi ya Kenya ni nchi teule na Mungu, na ndio italeta revival katika duniani. Kwa nini mnasahau haraka hivyo? Nanyi kanisa msilale, mkilala mnasababisha upande wa giza upate nguvu zaidi. Kwa hivyo mshirikiane na wale prophets, ni false prophet. Najua mnawajua.
Msiwatumikie tena. Hiyo mambo ya kuwapelekea pesa mingi, watu wanatajirika, wanaenda na ndege. Huyo mtu ako na saa zako, hata mtaonana wapi? Hawa watu wale waganga walikuwa wanapandika vipandiko kwa njia siku hizi kwa stima, mnawaonanga hawa wachawi waganga wamerudi kwa makanisa, ndio wanahubiri huko, ndio waweze kutapu zile pesa mko nazo na utajiri. Kwa hivyo shetani ako na mbinu mingi sana za kuweza kunasa binadamu, na binadamu akinaswa kujitoa inakuanga shida, sababu hii mfumo ya Christianity iko na dosari kubwa sana, iko na dosari sababu huwezi niambia wakati mnataka kununulia pasta gari, anawaambia mfanye harambee, mnamfanyia harambee, lakini wewe ukienda kununua anakuwekelea mkono, anakuombea. Sasa hebu angalia, tafakari uone gari ya kuombewa na gari ya kufanyiwa harambee ni gari gani mzuri ile unaweza pata? Hiyo ya kufanyiwa harambee ni pesa zitatolewa, gari iende inunuliwe. Hiyo umewekelewa mikono ndio upate gari, utafanyiwa utatoa pesa wapi? Unaona unadanganywa mchana na hawa watapeli. Kwa hivyo makanisa, msidanganywe na hawa watu. Wanajua sana kuomba ubarikiwe, ubarikiwe. Mungu anajua watu wake. Wewe mwenyewe unaweza enda mbele ya Mungu peke yako bila kupitia kwa mtu. Kwa hivyo revival iko na inakuja. Na niwaambie, na vile tunaendelea kukaa ndivyo Wakenya wataumia, sababu Ruto akiwa kwa hiyo kiti revival haiwezi ingia, haiwezi ingia. So anataka lazima wakue, na ndivyo unaona wanapangua hii mpango ya revival ama King of Peace. Wanasiasa wote wamenganga waipambue itoke, ndio Kenya ibaki katika mikono ya wanasiasa. Kumbuka siasa zitaisha, hakuna uchaguzi mtafanya 2027, na mkifanya uchaguzi mtajiumiza sana, mtapigana, mtapigana muane. Hebu mjaribu mwende kwa uchaguzi 2027 muone, mtakuwa mnaonana, yani mtakuwa mkiona ndugu yako ni adui, sababu kila mtu atakuwa njia yake. Mmetawanywa, mmetawanywa kabisa. IEBC haijatengenezwa. Mnangoja IEBC itengenezwe na nani? Ni Uhuru ama ni Raila ama Ruto? Nani atatengeneza IEBC saa hii? Hakuna IEBC itatengenezwa na hakuna uchaguzi. Na Wakenya mjitayarishe hapa mbele, naona giza hapa mbele, si kuzuri. Yule yuko ajipange na aombe sana, Mungu amulinde amkinge. Mimi najua kuna jambo litafanyika hapa mbele ambapo hatujui muda na wakati, lakini Mungu anasema hakuna mtu atafanyia hiyo mambo kampeni, ni yeye tu. Kwa hivyo Wakenya mjue vizuri ni nini na ni wapi muko, muko nyakati gani. Haiwezekani kila siku ni kuamuka kulia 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 ati Ruto Ruto. Kwanza wakati mnataja Ruto anapata umaarufu, lakini mkililia Mungu hiyo umaarufu yake itaisha na atatoka, na hiyo isahaulike. Kwa hivyo kwa nini, haja gani, haja gani nyinyi mshindange mkitaja viongozi viongozi? Hawa watu ndio Mungu hataki, hawataki kabisa, na ndio walisanywa pamoja waende pande moja wote, waende pamoja wote. Kwa hivyo Wakenya, ni wakati wenu wa mwafaka wa kuacha siasa, mrudie Mungu, na msiporudia Mungu, msiporudia Mungu, hii Kenya mtaiokotea, mtaiokotea zaidi mbele ya huko Tanzania, huko Zanzibar, huko ndiko mtaiokotea. Endeleeni na siasa. Gachagua, endeleeni na siasa, endeleeni na siasa, mtaona ile kitu itawapata. Hapa hakuna tafadhali. Mkiendelea na siasa, mambo yenu itaisha na itaisha na mtasahaulika, na hata hii Kenya itabaki kwa watu wachache ambao wale watabaki. Lakini sisemi watu ati ningetaka watu wakufe, lakini mkiendelea na siasa hivyo, na vile Mungu anataka. Anataka nchi isimame ikiwa katika mikono yake, sababu Mungu aliipangia nchi ya Kenya kitambo. Hapo hatoki, hatoki kabisa. Mjaribu, endeni kwa siasa, mtaona vile wengine watagonjeka, wengine wataenda hivyo. Angalieni tu vizuri kwa dalili, kwa umbali, ule mtu anaendelea na siasa ama yule anaonekana ndiye mkubwa, ati Wakenya wanataka kumshikilia, atapotelea, atapotelea. Kwa hivyo Wakenya na wasii prophecy, hivi karibuni kiongozi anakuja, lakini ni wa watu wote, atakuwa wa watu wote, kabila zote, na ataruru hata dunia mzima, si hapa Kenya peke yake. Hawa Museveni wanalinga hapa na akina Suluhu, muangalie vizuri, akiingia tu hapa Kenya, hata hizo inji atakuwa ndiye anaongoza. Kwa hivyo si ati ni kiongozi wa nchi ya Kenya peke yake, ataruru dunia mzima. Hiyo ni onyo, na niwaambie, msipochukua hatua wa Kenya, makanisa mungeenda mbele ya Mungu saa hii, hii uongozi mzito mnaona mmewekelewa na setani, haingekuwa, lakini sababu mnaegemea tu huo upande, mtaona moto. Na nishukuru makanisa zingine zimeshagundua, wameshagundua kwamba ni wakati wa revival, na hii revival haijulikani ni wapi inatokea, lakini inatokea ni spiritual, inatokea upande wote, sababu kingship lazima akuwe na siasa. Hata Yesu alikuwa na siasa. Kwa hivyo mambo ingine hamuwezi puuza mkiwa makanisa, mmepuuza mambo mingi sana makanisa, mmekuwa na mlengo wa siasa hapo mbeleni, lakini nimeona wengi wameanza kurudi. Zile kanisa zitabaki wakati kanisa zitapigwa marufuku zingine, ni zile kanisa ambazo zina ukweli. Hapa ni ukweli utasimama. Hata saa hii Gen Z mkienda kupigana vita, mpiganie ukweli wenu, hapo Mungu atawasaidia. Na pia tabia mbaya muache hizo mambo mbaya. Wewe ukienda kupigana, weka Mungu mbele, sababu Mungu amekutuma upiganie nchi yake, na pia ukue katika revival. Unatumika na Mungu Gen Z kama ujui. Hiyo ni mambo ya Mungu.